Ndugu wajumbe wa kamati ya majadiliano, ndugu wahariri wa vyombo vya habari mlioko hapa, kwanza nianze kwa kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukutana hapa tukiwa na afya njema. Kipekee kabisa ninapenda kuwashukuru nyinyi nyote mliofika hapa na kukubali kuja kushirikiana nasi katika zoezi letu hili la utoaji wa elimu. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, kama mnavyokumbuka, tarehe 10 Juni mwaka huu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliridhia azimio la makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari Tanzania. Pamoja na kuridhiwa huko na bunge letu tukufu, serikali imeona kuwa kuna umuhimu mkubwa sana kuendelea kutoa elimu kwa wadau mbalimbali ambao tulianza kwa viongozi wetu wa dini, wafanyakazi wa mamlaka ya bandari Tanzania, na leo tuko hapa na nyinyi wahariri wa vyombo vya habari nchini. Hii ni muhimu sana kwa wadau wetu kupata uelewa mpana wa makubaliano haya ili waweze kufanikisha au kufikisha ujumbe sahihi kwa Watanzania wote hapa nchini. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, nyote mnafahamu kwamba Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yaani TPA, ilianzishwa kupitia sheria namba 17 ya mwaka 2004. Mamlaka hii ilirithi na kuchukua majukumu ya iliyokuwa Mamlaka ya Bandari Tanzania, yaani Tanzania Harbour Authority, iliyoanzishwa kupitia sheria namba 12 ya mwaka 1977 baada ya kuvunjika kwa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Madhumuni makubwa ya kuanzishwa kwa TPA ni kuhakikisha nchi yetu inaendelea kunufaika na faida ya kijiografia kutokana na usafirishaji wa mizigo na abiria kupitia sekta ya usafiri au usafirishaji majini. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, kwa ujumla serikali zetu kwa awamu mbalimbali zimeendelea kuwekeza kwenye bandari zetu kwa vipindi tofauti tofauti kwa kutumia fedha kutoka vyanzo vyake vya ndani na fedha za mikopo kwa lengo la kuboresha sekta ya bandari nchini. Pamoja na serikali kuchukua juhudi mbalimbali za maboresho ya bandari zetu, bado ufanisi katika utoaji wa huduma za kibandari haujafikiwa viwango vinavyotakiwa kimataifa. Aidha, hali ya ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine zinazoendeshwa moja kwa moja na Mamlaka ya Bandari Tanzania uko chini sana. Udhaifu huu unaonekana wazi wazi kwenye utendaji wa kila siku wa bandari zetu pamoja na ukusanyaji wa mapato kwa ujumla. Bandari zetu, hasa bandari ya Dar es Salaam, haifanyi vizuri na imeendelea kuwa ya kiwango cha chini ya kiutendaji ukilinganishwa na bandari shindani kikanda. Kwa mfano, wastani wa meli kusubiri nangani kwa bandari ya Dar es Salaam ni siku 5, ambao sawa na masaa 120 ikilinganishwa na siku moja na masaa 6 kwa bandari ya Mombasa ambayo ni masaa 30 na siku moja na masaa 15 ambayo sawa na masaa 39 kwa bandari ya Durban huko Afrika Kusini. Pili, meli kutumia muda mrefu kupakia na kupakia shehena gatini kwa wastani wa siku 5 ikilinganishwa na siku moja inayokubalika kimataifa. Tatu, muda wa uondoshaji mizigo katika bandari ya Dar es Salaam kwa mkubwa, takriban masaa 12 ikilinganishwa na bandari nyingine. Ufanisi huu mdogo wa bandari ya Dar es Salaam umetokana na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Ya kwanza, kukosekana mifumo ya kisasa ya tehama. Ya pili, kutokuwepo kwa maeneo ya kutosha ndani na nje ya bandari ya kuhifadhia shehena za mizigo pamoja na maegesho ya kutosha kuegeshea meli. Na tatu, kukosekana kwa mitambo ya kutosha na ya kisasa ya kuhudumia shehena ambayo inabadilika mara kwa mara kutokana na kubadilika kwa teknolojia mpya ambayo ina gharama kubwa za uwekezaji. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, Athari za kutokuwa na ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam ni pamoja na zifuatazo. Kwanza, meli kusubiri muda mrefu nangani ambako kunasababisha kuongezeka kwa gharama kutumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa mfano, gharama za meli kusubiri nangani kwa siku moja ni takriban dola za Kimarekani 25,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 58. Pili, meli kutumia muda mrefu kupakia na kupakua shehena kwa wastani wa siku 5 ikilinganishwa na siku moja inayokubalika kimataifa. Na tatu, meli kubwa kutokuja katika bandari ya Dar es Salaam kutokana na kuchukua muda mrefu wa kuhudumiwa na hivyo kusababisha bandari yetu kuwa bandari inaolishwa shehena na bandari nyingine, yani feeded port, na hivyo kuongeza gharama ya kutumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa mfano, kwa sasa meli zinazohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam zina uwezo wa kubeba au za kuingiza meli zenye uwezo wa kubeba makasha kati ya 2400 mpaka 2800. Meli kama hizi zinachukua takriban siku 5 mpaka siku 6 kama nilivyosema. Bandari za nchi za jirani zina uwezo wa kubeba au za kuruhusu meli zenye uwezo wa kubeba makasha 4000. Sisi meli zinazokuja hapa makasha 2400 mpaka 2800. Kama bandari ya Dar es Salaam inataka kuhudumia meli yenye uwezo wa kutumia makasha 4000 kama nchi za jirani au bandari za nchi za jirani, tunahitaji meli hiyo ihudumiwe kati ya siku 10 mpaka siku 13. Athari kubwa sana uwezo huu mdogo ya kiutendaji wa bandari yetu ya Dar es Salaam ni kuikosesha nchi mapato makubwa ambayo yangeweza kusaidia katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inaendelea kutekelezwa hapa nchini. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, ili kutoendelea na hali hii, tangu mwaka 2000 serikali ya awamu ya tatu iliingia mkataba wa upangaji na uendeshaji, yani lease and concession agreement, na kampuni ya kimataifa ya uendeshaji wa vitengo vya makasha, yani Hutchison ya Hong Kong nchini China, ambayo hapa ilikuwa inaitwa TICS. Mkataba huo ulidumu kwa miaka 22 kuanzia mwaka 2000 hadi 2022 na uliipa haki ya kipekee kampuni ya TICS kwa ajili ya kuendesha shughuli za kuhudumia makasha katika gati namba 8 mpaka namba 11 za bandari ya Dar es Salaam, wakati maeneo mengine yalikuwa yakihudumiwa na mamlaka ya bandari ya Tanzania. Upangishwaji wa TICS uliendelea kuanzia awamu serikali ya tatu, serikali ya nne, serikali ya tano na mpaka serikali ya sita. Mwezi Disemba mwaka jana, serikali ya awamu ya sita, baada ya kuona mkataba huu hauendani na matarajio ya serikali kuhusu maslahi mapana nchi yetu, iliamua kusitisha mkataba huo. Pamoja na hatua hiyo, serikali imeendelea kutafuta wawekezaji wengine wa kutatua changamoto zilizopo kwenye bandari kwa ajili ya kuboresha sekta hii muhimu ya uchumi wa nchi yetu. Ili kutekeleza azma hiyo, serikali kupitia mamlaka ya bandari Tanzania imechukua hatua madhubuti zilizohusisha kupokea mapendekezo ya wawekezaji wa sekta ya uendeshaji bandari duniani, wakiwemo kampuni ya Hutchison kutoka huko Hong Kong ambayo ndio TICS, kampuni ya Port of Singapore Authority ya kutoka huko Singapore, DP World ya kutoka UAE, Abu Dhabi Port ya kutoka huko UAE, Adani Ports and Logistics kutoka huko India, kampuni ya CMA CGMA ya kutoka huko Ufaransa, pamoja na kampuni ya APM ya kutoka huko Denmark. Lengo kuu la serikali ni kufungua masoko ya kimkakati katika eneo la bidhaa na biashara ya usafirishaji ndani ya nchi na kanda zinazotuzunguka. Baada ya kufanya mawasilisho ya wawekezaji hao pamoja na kupitia sifa zao za kimataifa na kufanya uchambuzi wa kina, serikali iliamua kuanzisha majadiliano na kampuni ya DP World kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, DP World ina uwezo mkubwa katika uendeshaji wa shughuli za bandari barani Afrika, Asia, Ulaya, Marekani ya Kaskazini, Marekani ya Kusini na Australia. Pili, DP World ina uwezo na utaalamu wa kuchagiza mnyororo mzima wa usafirishaji, yani end-to-end total logistic chain solution, kutoka maeneo ambayo bidhaa zinatoka mpaka kwa walaji wa bidhaa hizo. Na tatu, DP World inamiliki zaidi ya meli 400 za mizigo kupitia kampuni yake ya P&O Shipping Line. Hii inaongeza ufanisi mkubwa katika usafirishaji wa mizigo. Wawekezaji wengine ambao niliwataja ambao waliwasilisha mapendekezo yao, Hutchison ya Hong Kong, PCA International ya Singapore, Abu Dhabi Port ya UAE, kampuni ya CMA CGM ya Ufaransa na kampuni ya APM ya Denmark hayakukidhi sifa za mwekezaji mahiri ambaye anahitajika kwa bandari ya Dar es Salaam kwa sababu hayakuwa na uwezo wa uchagizaji wa mnyororo mzima wa usafirishaji wa mizigo. Kama ilivyoelezwa hapo juu, kwa upande wa DP World ina uzoefu na utaalamu wa kuchagiza mnyororo mzima wa usafirishaji kutoka maeneo ambayo bidhaa zinatoka mpaka kwa walaji wa bidhaa hizo, na pia ina uzoefu wa uendeshaji bandari 6 barani Afrika na zaidi ya bandari 30 duniani kote kwa ufanisi mkubwa. Vile vile, DP World ina uzoefu wa uendeshaji wa logistics hub mbalimbali duniani. Kwa mfano, kwa sasa DP World inaendesha Kigali Logistic Platform nchini Rwanda. Makubaliano baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Dubai ni matokeo ya maamuzi ya serikali kuamua kuvutia wawekezaji mahiri nchini, ambapo wakati wa maonyesho ya Dubai Expo 2020 ambayo yalifanyika tarehe 27 Februari mwaka 2022, hati za makubaliano yani Memorandum of Understanding 30 zilisainiwa baina ya taasisi za Tanzania na taasisi za Dubai, ikiwemo MOU baina ya TPA na DP World iliyolenga kuanzisha ushirikiano wa uboreshaji, uendeshaji na uendelezaji wa bandari nchini. Baada ya hatua hiyo, serikali iliunda timu ya wataalamu ambayo iliendelea na mazungumzo hadi kusainiwa kwa makubaliano haya kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizopo. Lengo la makubaliano haya ni kuweka msingi wa makubaliano, yani framework agreement, baina ya nchi na nchi ili kuwezesha kuanza kufanyika kwa majadiliano na kuingiwa kwa mikataba mbalimbali kama vile mikataba ya nchi mwenyeji, upangishaji na uendeshaji wa maeneo ya bandari nchini. Aidha, kwa mujibu wa masharti ya makubaliano hayo yanapaswa kuridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa ibara 53 (3) e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ili utekelezaji wake uweze kuanza. Hivyo serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ilianzisha mchakato wa kupata ridhaa ya serikali ya kuwasilisha makubaliano haya bungeni kwa ajili ya kuridhiwa. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, kwa mujibu wa ibara ya pili ya makubaliano haya baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai, lengo lake ni kuweka msingi wa ushirikiano baina ya serikali mbili kwa maeneo mahususi yaliyoainishwa ndani ya makubaliano hayo husika. Rejea kiambatanisho namba 1 ya makubaliano, ambayo utekelezaji wake utafanyika kupitia mikataba mahususi baina ya taasisi zilizoainishwa katika makubaliano hayo kama taasisi tekelezi ambazo ni TPA na DP World. Hivyo makubaliano haya hayana masharti yanayoifunga serikali kuhusu maeneo ya ushirikiano yaliyoainishwa pasipo kuwepo na mikataba mahususi ya utekelezaji wa miradi itakayojadiliwa na kukubaliwa na pande zote mbili. Makubaliano hayo yameainishwa awamu mbili za maeneo ya ushirikiano. Awamu ya kwanza ya maeneo ya ushirikiano itajumuisha kwanza, kusimamia, kuendesha na kuendeleza baadhi ya magati, gati namba 1 mpaka namba 7 katika bandari ya Dar es Salaam.
Kuboresha gati la majahazi na gati la abiria katika bandari ya Dar es Salaam ili kuvutia vyombo vikubwa zaidi na meli za kitalii kutia nanga katika bandari ya Dar es Salaam. Pili, kuwekeza katika maeneo yaliyotengwa katika bandari kavu na maeneo maalum ya kuhifadhia mazao ya matunda na mazao mengineyo yanayosafirishwa nje ya nchi. Kwa sasa mazao ya matunda yanasafirishwa kupitia bandari za nchi jirani. Tatu, kufanya uwekezaji katika mifumo ya kisasa ya TEHAMA ya kuendeshea shughuli za kibandari ili kuongeza ufanisi wa bandari zetu. Na nne, kuwajengea uwezo watumishi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania ili waweze kutekeleza shughuli za bandari na ufanisi katika maeneo mengine ya bandari nchini. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, awamu ya pili ya maeneo ya ushirikiano yatajumuisha maeneo yafuatayo. Kwanza, kuongeza, samahani kidogo muda eh? Oh, kidogo tunamalizia, samahani. Nimeambiwa nimalizie 5 minutes, namalizia toka wakala, haina shida. Tunamaliza. Ni muhimu wapate hii. Awamu ya pili ni ya maeneo ya ushirikiano, kuongeza thamani ya bidhaa maeneo ya viwanda na miundombinu mingine itakayoongoza ufanisi katika usafirishaji wa bidhaa kwenda na kutoka nchini. Ya pili, kuwekeza katika bandari zingine za bahari na maziwa kama itavyopendekezwa na serikali kupitia TPA kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Tatu, kuwekeza katika vyombo vya usafirishaji wa shehena za mizigo yaani matishari katika maziwa makuu ili kuunganisha bandari zetu za maziwa makuu na bandari za nchi za jirani kama itavyopendekezwa na serikali kupitia TPA. Ndugu wahariri, ili kutoa fursa kwa wawekezaji wengine, maeneo yafuatayo hayamo kwenye mpango huu. Kwanza, maeneo ya gati namba 8 mpaka namba 11 ya bandari ya Dar es Salaam hayapo. Gati la mafuta Kurasini namba 1, gati la mafuta Kurasini namba 2 na boya la kupokelea mafuta katika bandari ya Dar es Salaam hayapo katika makubaliano hayo. Tatu, maeneo yote ya awamu ya kwanza ambayo hayatofikia mwafaka katika majadiliano hayatokuwepo kwenye mpango huu. Na mwisho, makubaliano haya hayatohusisha bandari ya Tanga, Mtwara na Bagamoyo. Ndugu waandishi wa habari, naomba nieleze machache kwa ufupi ili muda niendane na muda. Kwanza, wakati wa kutayarisha makubaliano haya au mikataba inayofuata, mambo yafuatayo yatazingatiwa. Mikataba itakayoandaliwa itaweka bayana kipindi cha utekelezaji wake na ukomo wake. Pili, muda mrejesho utaweka bayana kwenye kila mkataba. Samani, muda wa marejeo utawekwa bayana kwenye kila mkataba wa mradi husika. Hii itategemea aina ya mradi husika. Tatu, viashiria muhimu vya ufanisi wa kiutendaji, yani performance key indicator, vitaainishwa kwenye mikataba miradi husika. Nne, uandaaji wa mikataba miradi utafanywa chini ya usimamizi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Tano, mikataba itakayoandaliwa italinda ajira za wafanyakazi wazawa na kuwajengea uwezo wa wafanyakazi hao. Sita, mifumo ya TEHAMA itakayosimikwa na DP World itasomana na mifumo ya serikali. Saba, taasisi mahususi za serikali pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vitaendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika maeneo yote ya bandari nchini. Ndugu wahariri, naomba sasa niende kwenye manufaa ambayo tutaweza kuyapata baada ya kuingia makubaliano hayo. La kwanza, kupunguza muda wa meli kukaa nangani kutoka siku 5 mpaka masaa 24. Hii itapunguza gharama za utumiaji wa bandari yetu. Matokeo yake itaongeza idadi ya meli zitazokuja bandari ya Dar es Salaam kutoka meli 1569 zinazohudumiwa mwaka 2021-22 mpaka kufikia meli 2950 ifikapo mwaka 2032. Pili, kupunguza muda wa ushushaji wa makasha kutoka siku 4 ama mpaka siku 5 za sasa mpaka siku 2. Tatu, kupunguza muda wa uondoshaji wa mizigo bandarini kutoka masaa 12 hadi masaa 1 kutoka